Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2020 iliendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria hiyo namba 11 mwaka 2007, ambapo kwa miezi hiyo mitatu imefanikiwa kufungua kesi mpya nne na kushinda kesi mbili, na miongoni mwa kesi hizo ni pamoja na kesi inayomhusu Anna Michael Magesa ambaye ni mweka hazina wa kikundi cha Ebeneza Bay kilichopo mtaa Vijibweni, ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kufuja mali alizoaminiwa kinyume na kifungu cha 314 ibara ya kwanza cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16. Na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Temeke Donasian Kesi anafanua zaidi.
Kesi ya kwanza ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya Kigamboni tarehe 14 Disemba 2020, ambayo ni kesi ya jinai namba 84 ya mwaka 2020 inayomhusu Anna Michael Magesa ambaye ni mweka hazina wa kikundi cha Ebeneza B kilichopo mtaa wa Vijibweni, ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kufuja mali alizodhaminiwa kinyume na kifungu cha 314 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Anna alichukua fedha shilingi milioni 37,603,000 alizokuwa amepokea kama michango kwa wanakikundi pamoja na marejesho ya mikopo ya kikundi ili aziwasilishe benki, lakini hakuzifikisha kwenye akaunti ya kikundi. Matokeo yake alizitumia kwa manufaa yake binafsi. Kesi ya pili ilifunguliwa mahakama ya wilaya Temeke tarehe 14 mwezi wa 12 2020, ni kesi namba 384 inayomhusu Christina Method Mwamengo ambaye ni afisa mazingira wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007.
Kwa upande mwingine, Donasian Kesi amesema kuwa TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweka mikakati ya kipindi cha Januari hadi Machi kwa kudhibiti vitendo vya rushwa katika mkoa huo kwa kuangalia njia bora ya kutokomeza vitendo vya rushwa katika miradi mbalimbali.
Mikakati tuliyojiwekea ya kuanzia Januari hadi Machi 2020. TAKUKURU Temeke imeweka mikakati ya kipindi cha Januari Machi 2021 ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika mkoa wetu, ikiwa ni pamoja na kuangalia njia bora ya kuweza kutokomeza vitendo vya rushwa katika miradi mbalimbali iliyopo katika manispaa za Temeke na Kigamboni, ikiwepo miradi ya elimu, maji, ujenzi wa miundombinu, ukusanyaji wa mapato, manunuzi ya umma, mali asili na utalii, madini, viwanda na biashara. Tunaangalia pia uwekezaji pamoja na miradi ya kilimo, mifugo na ushirika. Aidha, TAKUKURU imejipanga katika kuwafuata watu katika maeneo yao ili kuwasikiliza na kutatua kero zao.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.